Inasema katika Ufunuo 7:13, akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti chake cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye ataongoza kwenye chemchemu za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula hiki ambacho leo kinakuja katika ibada hii kikiwa kama lanchi kwa mujibu wa masaa tulionayo, maana kile cha wali kilikuwa ni breakfast. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula ambacho kilipikwa na Roho Mtakatifu na kikaandaliwa mezani kwa watu waliofika kwenye mkesha pia. Lakini imempendeza Mungu kula msosi ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa tunamuona Yohana, na ndio maana ukisoma pale mwanzoni, nimetamani nilisome, anasema ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika amwonyeshe mtumwa wake Yohana alishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa wale makanisa saba yaliyoko Asia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumza katika mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni ushuhuda wa Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Anasema alichukuliwa, kwa maana anasema alikuwa katika roho akachukuliwa. Na miongoni kati ya mambo ambayo alionyeshwa ni watu ambao kuanzia mstari wa 9 alionyeshwa makutano makubwa sana ambao hapana mtu hawezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa duniani walikuwepo kwenye mkutano ule, watu wa kila kabila. Haleluya! Unayoyajua wewe na usiyoyajua utakuwepo kwenye mkutano ule, na watu wa kila jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti kile cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe. Watu hawa wana matawi ya mitende mikononi mwao, ni washindi watu hawa, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi Na Mwana wa Kondoo. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakisujudia Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu, hekima na shukrani na heshima na uwezo na nguvu Mungu wetu hata milele na milele. Alipokuwa akionyeshwa hayo yote, ili awaeleze watu wa Kristo ambao ni mimi na wewe, ya kwamba siku inakuja ambayo watu wote wanaomcha Mungu, wote walio waaminifu kwenye maisha yao ya hapa duniani, watu wanaojitenga kwa namna zote za dhambi, wasiopenda uovu wa kila namna ya dunia hii, watasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu na Mwana Kondoo. Biblia inasema ni watu wa kila taifa, kila kabila, kila jamaa, kila lugha inayozungumzwa, watakuwepo watu katika siku hiyo, na wao watakuwa wamevaa mavazi meupe sana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na mikononi mwao wamebeba mitende mikononi mwao. Lakini Yohana aliulizwa, watu hawa ni kina nani? Unawajua wewe? Akasema hapana, siwajui. Akaambiwa watu wale ni watu waliotoka katika dhiki kuu huku duniani, nao wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Mstari wa 15 ndio mstari ambao wa Bwana ametamani mimi na wewe tutafakari. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Nilichokuja kuambiwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya neno hili katika Yohana 7:15 ya kwamba Bwana anawatafuta watu ambao watakwenda kukaa katika hema yake. Bwana Yesu asifiwe. Watakaokwenda kumtumikia Mungu, ya kwamba mchana hata usiku wao kazi yao ni kukaa hekaluni mwa Bwana kumtumikia yeye, hawana kazi nyingine. Watu hawa ndio watu ambao wanatafutwa kwenye kila taifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchujo mkali sana unapita. Kila taifa Bwana anatafuta aliye wake. Kila kabila, wawe ni Wapare, wawe ni Wachaga, wawe ni Wapogoro, wawe ni Wanyambaa, wawe ni Wanyakyusa, wawe ni Wasambaa, wawe ni watu wa namna yoyote, Bwana anaendelea kuchuja. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta ni kina nani walioweza, walio watakatifu, wanaostahili kuvaa mavazi meupe, wakasimame kwenye hekalu lake wakimtumikia mchana na usiku, naye Bwana mwenyewe atatanda hema yake juu ya watoto wao. Ni watu wa kila jamaa, jamaa unazozijua zote duniani, Mungu anaangalia. Haleluya! Kama ni jamaa zetu wa Kishauri, kama ni kina jamaa wa Kiandiko, kama ni kina jamaa wa kina Mwakyusa, kama ni kina jamaa wa kina wote, Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia ni kina nani wako kwenye jamaa hii ambao ni wangu, wako tayari kuacha vyote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kila lugha, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaangalia na kule atatoa, lazima kila lugha. Haleluya, hata lugha ya kwenu itatoa. Kila jamaa, ina maana kila jamaa kwenye jamaa yenu, sijui ni jamaa ni wapi, lakini mimi ni jamaa ya Kishauri, Bwana anao wake mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nao tutakutana, jamaa wangu, kumbe umevipiga vita vizuri wewe. Haleluya. Vipi habari ya blaza, habari ya dada, na yule Jamaa yetu yule wa kona ile pale pale Kinyerezi, ukikata hivi, yule bwana hajaweza bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninajua ya kwamba tutakumbukumbu zetu hazitafutika, tutapiga stori habari za wale watu. Wale watu wengine walikuwepo kanisani, walikuwa na michanganyo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na yule aliyekuwa anaimba kwaya vipi? Ndugu yangu, haleluya. Mengine tuyajui anayajua Bwana, lakini hawapo huku. Haleluya. Maana viwango na masharti vimezingatiwa. Lakini ninachotaka nikwambie, hata mimi hapa, haleluya, katika udhaifu wangu wa kitumishi, ninapomchagua mtu asimame madhabahuni, ninatafuta aliye safi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye amemwishia Mungu, ambaye yuko vizuri, haleluya, amejitenga na mambo ya dunia, na wakati wote kwa macho yangu ya damu na nyama ninajua ni wazuri, siwezi kuchagua katikati ya wabaya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ninapogundua huyu ana michanganyo, waga namtoa. Ninachotaka nikwambie, kama mimi niliye mwanadamu ninatafuta wenye viwango vya Mungu waliopo duniani. Sasa kama Bwana anatafuta watu watakaokaa kwenye hekalu lake wakimtumikia mchana na usiku, lazima uamini na ujue kwamba mchujo wa viwango vyake sio kama wa kwangu. Haleluya. Sio kama wa mtumishi mwingine. Huo ni mchujo ambao utaangalia vigezo vyote ambavyo ni muhimu. Ninachotamani nikwambie Bwana anatafuta kwa kila kabila, kila taifa, kila jamaa. Anapita mpaka kwenye jamaa zenu, akipita mpaka kwenye lugha zenu. Anatafuta watu watakaosimama hekaluni mwake, watakaomtumikia usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninataka nikuulize, kama kwa viwango vya duniani unajiona hauwezi kukaa tu kwenye hekalu hii iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, je, kwenye hekalu ile la mbinguni ambalo halijatengenezwa kwa mikono ya wanadamu bali kwa mkono wa Mungu mwenyewe, ni viwango gani vinavyohitajika? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uendelee kujitafakari na kujioji ya kwamba mchujo ule utakuwa ni mchujo mkubwa sana, maana Bwana anatafuta watakatifu walio safi watakaosimama kwenye hekalu lake wakimtumikia mchana hata usiku, na yeye mwenyewe akatanda hema yake juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojua kanisa hili, wapo watakaotoka kwa sababu ni Watanzania, wapo watakaotoka kwa sababu ya kabila zao, watu watakaotoka kwa sababu ya ujamaa wao, watatoka kwa sababu ya lugha zao, lakini si kwa viwango vingine. Ni lazima ufae kusimama kwenye hekalu, na kule hakuna kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mfalme anasema, ninatamani, nafurahi kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Ni utafakari wema wake, uzuri wake na fadhili zake. Wakati yeye anasema natamani kukaa nyumbani mwa Bwana milele, kuna watu kwa wiki moja tu kuja nyumbani mwa Bwana hawawezi. Sijui unanielewa vizuri. Waga unayasoma maandiko mengine anasema na wewe waziwazi. Anasema ninatamani kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Ni utafakari uzuri wake, ni utafakari wema wake. Ina maana mtu huyu alikuwa akutamani. Unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana, unapokuwa kwenye nguvu ya Bwana, Haleluya! Na unamtumikia mbele za Bwana, huwezi kuwaza kazi. Unajua huyu ni mfalme, hajasema ninatamani niwe mfalme milele. Kuna watu viongozi hapa duniani wakichaguliwa marais wanaanza kubadilisha katiba ili wakae kwenye urais milele. Yeye alipokuwa kwenye uwepo wa Bwana, nyumbani mwa Bwana, hata huo ufalme ya kuwaza, anasema jamani, kama ufalme chukueni, ninatamani nikae hapa kwenye uwepo nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Yaani uwepo huo tu unatuonyesha ule umilele tutakaoishi kule ni uwepo mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Baadhi ya walioonjeshwa uwepo wa mbinguni wanasema walipoambiwa wanatakiwa warudi duniani waligoma, wakaambiwa no, wakati wako bado, nenda kamalize kazi ya Bwana, alafu ukifanikiwa, maana na wewe upo kwenye mashindano tu, kwa sababu umepaona huku ndio umeshapita, ukifanikiwa utaingia. Haleluya, haleluya. Wanasema amani yake ni ya tofauti, hakuna amani kama ile. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kule ni upendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama vile mtoto anapokuwa mikononi mwa mama yake. Haleluya. Sina upendo mwingine wa kulinganisha, kwa sababu lazima nilinganishe na vilivyopo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia za mbinguni tu hauwezi kuelewa, na ndio maana nasema kama ina maana ni unaweza ukafananisha kwa kusaidia kuelewa, lakini sio sawa sawa. Haleluya. Kama haimaanishi sawa sawa, inaweza kufananishwa kama vile mtoto anapokuwa kwenye mikono ya mama yake, anapolia mama anambembeleza, anamnyonyesha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anambusu. Upendo ule umezidi upendo wa mtu kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuwa nikisoma shuhuda nyingi na nimekuwa nikifanya uchunguzi. Wangapi wameona grupu linaitwa Wanasayansi Huru? Amina, amina. Kumbe wachache. Amina. Nimekuwa nikifanya study ambazo zimefanyika mahospitalini za wagonjwa ambao walikuwa kwenye huduma mahospitalini, lakini baadaye wakachukuliwa katika hali ya kiroho, wakatoka kwenye miili yao wakapelekwa huko. Wanakwambia hali ya hewa yenyewe, hali ya hewa, unapumua upendo. Anasema unasikia upendo mpaka kwenye miguu yako, yani kila eneo la mwili wako, haleluya, linafunikwa na upendo usio wa kawaida. Wengine walivyorudishwa, haleluya, nimekuwa nikisoma hizo study, wengine walivyorudishwa ni kama walichanganyikiwa, kwa sababu hawakukubali kurudi duniani, hawakuwa tayari kurudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mpaka mtu anafika sehemu anaingia kwenye depression, kwenye msongo. Haleluya. Anapoulizwa, maana madaktari wanashindwa kujua huyu mbona ameingia baada ya kupona ameingia kwenye msongo wa mawazo. Anaanza kusema nilipokuwa natibiwa nilichukuliwa katika ulimwengu mwingine, nilikutana na Yesu na mahali pale ni pazuri, lakini Bwana aliniambia haujamaliza kazi duniani, rudi. Anasema hakuwa tayari kurudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hakuwa tayari, ameingia kwenye msongo wa mawazo. Dunia hii tunaipenda, lakini huwezi kulinganisha na dunia ile ambayo tumeandaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale wapendwa, si mahali pa kukosa. Haleluya. Usimwangalie rafiki yako, usimwangalie mama yako, usimwangalie baba yako, Usiwaangalie watoto wako, usiwaangalie mke wako, usimwangalie mume wako, usiangalie chochote kinachokurudisha nyuma. Haleluya! Ni mahali ambapo vigezo vya utakatifu ndivyo vinavyowaingiza watu mbinguni. Na mahali pale hakuna kazi nyingine, kazi ni kukaa hekaluni mwa Bwana mchana na usiku, tunamwimbia. Wakati fulani wanapoimba watumishi wa Mungu mahali hapa, haleluya, sijui kama mimi sielewi, haleluya. Wakati mwingine kuna watu wanashindwaga kuzama, kuna watu hawezi kuamini, wanaona aibu kuzama. Jiachie. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana, unapomwabudu, yani kama unataka kulia lia, haleluya. Kama unataka kugaragara garagara, haleluya. Mwabudu Bwana katika uhuru. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ukisoma Ufunuo 21 kuanzia ule mstari wa kwanza, haleluya, mpaka ule mstari wa 5, neno la Bwana linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kuu kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amina na kweli. Maneno ambayo ninatamani niyaweke mkazo katika moyo wako, haleluya, ni maneno yanayotoka katika Ufunuo 21:3. Nikasikia sauti kubwa, haleluya, kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Mungu ana kiu moja tu ya kutamani akae pamoja na mwanadamu. Biblia inazungumza maneno ya ajabu sana nikiyafikiria. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika maisha yako unavipenda. Kuna mtu mmoja nyumbani kwangu anapenda sana Pepsi, yaani toka nimemuoa akiona Pepsi hivi tena iwe ya baridi, Bwana Yesu asifiwe, yaani ukimpa lazima atakwambia asante. Kuna vitu vingine ukimpa anaweza asiseme asante. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mungu ameumba watu wa ajabu sana. Kwa mfano mimi napenda vitu vingine kama chocolate hivi, yeye ukimpa chocolate hataki. Ukimpa Pepsi baridi, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, utamwona anatafuta kiti anakaa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Anaagiza kiti, wasikie anaanza. Yaani inapita, sijawahi kuuliza, nitakuja siku nyingine kuuliza inapitaje. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mimi Pepsi hata kuionja ninaionjaga, lakini sijawahi kuipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo kwa maana gani? Kuna vitu unavipenda kwenye maisha yako, haleluya, unavipenda sana.
Nachotaka nikwambie, kwa Mungu hakuna anachokipenda kama kukaa na mwanadamu. Haleluya. Na ndio maana usiku na mchana Mungu anamtafuta mwanadamu kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu toka ameasi amepoteza umiliki wa Mungu. Mungu ana umiliki tena wa mwanadamu. Alivyomuumba alikuwa ni wa Mungu kwa 100%. Toka alipoasi, alipokubali kumsikiliza shetani, alitoka kwenye miliki ya Mungu. Mungu anatafuta wale ambao wanataka kuishi na yeye. Kwa maana nyingine, Mungu anajisikia upweke. Mungu anatafuta wanadamu. Anasema, tazama, nikasikia sauti kuu ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mungu anataka kufanya maskani yake pamoja na wanadamu. Wakati mmoja nilipata neema ya kukufundisha ya kwamba katika mbingu unayoiona hakuna kiumbe kinachofanana na Mungu kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujawahi kuishi, hujawahi kwenda nje. Haleluya. Ukienda nje kule kwa wenzetu, ukimwona mtu ana ngozi nyeupe, yani unatamani umsimamishe, halo, habari yako? Wewe umetoka nchi gani? Akikwambia Tanzania, ai, Tanzania ni sehemu gani? Wakati uko Tanzania, haleluya, hata kumsalimia mtu, lakini kule utakapoenda kule, Bwana Yesu asifiwe, unatamani ukutane na mtu hata anayefanana na wewe kwa rangi, kwa kabila, kwa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukienda kule kuna watu wengi sana wanasema sijui wa Tanzania, wa Nigeria, kwa sababu wamejikuta wako ugeni, na Mungu naye anatamani, maana anawaona wenzake ni wanadamu. Lakini huyu mwanadamu anajijua kama Mungu anamtafuta hivyo. Lakini maneno ya Mungu yanasomwa na kueleweka katika kichwa cha mwanadamu, ya kwamba nikasikia sauti kuu kutoka katika kile kiti cha enzi kikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Tunaona ya kwamba Bwana anataka kufanya maskani mwanadamu. Bwana anamtafuta mwanadamu kwa gharama yote, lakini mwanadamu yuko wapi? Haleluya. Mimi nataka nikwambie, siku moja nilikuwa na katibu pamoja na mama mchungaji, nikamwambia jamani, mimi napenda sana matunda, yaani napenda matunda kuliko kitu kingine chochote. Nikamwambia mimi nafikiri mimi asili yangu ni bustani ya Edeni. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu leo wanamlaumu Adamu na Hawa, lakini nataka nikwambie dhambi unazofanya wewe umekubua kuliko Adamu na Hawa. Yeye alifanya moja. Haleluya. Anza kuyahesabu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kila dhambi moja ni tunda moja. Kama yeye alikula tunda moja, haleluya, tena waligawana yeye na mke wake, wewe ikaitwa ni dhambi. Kama mimi nataka nigeuze kila dhambi uliyoifanya ni tunda la mti ule, wakati ule mti si umeisha wewe? Yaani wewe peke yako ungemaliza mti ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ambavyo unapenda dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kusema jamani, Adamu si angejikaza tu na Hawa, lakini wewe umejikaza mara ngapi kutoshiriki hizo dhambi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nikiangalia dunia sasa, naambia nasema Hawa na Adamu mlijitahidi sana kula katunda tu. Kuna watu wanakula matunda, mti wote unashushwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, jinsi watu wanavyopenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kujitafakari. Mungu anatupenda, Mungu anatutafuta, anamtoa mwanaye Yesu afe kwa ajili yetu.
Haleluya. Ili ajitafutie, yaani yote haya ni Mungu anajitafutia uhalali wa kufuta dhambi za wanadamu. Unajua kuna wakati, na ndio maana watu wa duniani wana hekima. Kwa mfano mimi hapa ni daktari, lakini akija mke wangu anaumwa, naambia kaa pembeni au shiki chochote, utakuwa unang'aa macho tu, kwa sababu unaweza ukafanya upendo mpaka ukapitiliza. Hakimu akiwa ana mdogo wake, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, au ndugu yake anamhakimu, anaambiwa ajitoe kwenye kesi hiyo, kwa sababu wanaita conflict of interest, yani utatokea namna fulani. Unajua huwezi kumhukumu wewe bwana mdogo. Naamini siku ya hukumu yenyewe mimi nakimbia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia haya? Ninakwambia hivyo kwa sababu mimi na wewe tunao upendeleo. Yaani hakimu yetu anayetuhukumu ni mtu anayetupenda kupita mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Anayetutafuta usiku na mchana. Ina maana hukumu yake si tu ya haki, lakini ni hukumu iliyojaa upendo. Lakini atafanyeje? Ni kwamba anajaribu, anapanga kabisa jinsi gani ujitetee. Ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu nimeona ya kwamba anaenda, yani kama vile ni mdogo wako, ndugu yako, unaenda kumwambia sikiliza, hakikisha unajipanga vizuri, utaulizwa swali fulani, jibu hivi, utaulizwa hivi, jibu hivi, utafanya hivi, jibu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ni kwamba majibu yote ya siku ya hukumu tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametuibia majibu yote, amesema hebu acha uzinzi, acha umbea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha wizi, acha uchawi. Bwana anatuambia ametupa majibu ili siku tutakaposimama kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Bwana anasema, analeta, naombeni faili la Consolata Kono. Anakuangalia, wanaigiza tu hapo, kwa sababu anajua hapa majibu yote ishampa. Tunakagua. Abrahamu Yakobo anasema ziko mahakama 23. Haya, tunakagua. Ulifanya uinjilisti? Consolata alifanya uinjilisti. Kumbe majibu ameshatupa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unatoa sadaka ya fungu la 10? Alikuwa anatoa, anapita. Bwana Yesu asifiwe. Ulimsamehe ndugu yako aliyekukosea? Amemsamehe. Lakini majibu ametupa sisi. Hakuna ujinga uliopitiliza kama unapewa majibu ya mtihani ya kujitetea alafu unafeli. Unajua, sijui unanielewa vizuri. Yaani mpaka naanza kujisikia hali fulani. Yaani unaelewa, yani unaambiwa kesho kuna mtihani. Basi dogo, sikiliza, chukua mtihani huu ndio wa kesho, soma mtihani, kafanya, fanya unavyoweza, fanya discussion na wenzako, ndio hivi tunaitana kwenye Bible study, fanya kitu, kesha. Ukifanya mtihani hakikisha majibu yote, kwa sababu huo huo ndio utatokea pale. Alafu inakuja pale, kuna majitu mataila sana, naomba tunitumie lugha hiyo. Haleluya. Kuna Wakristo mataila, yaani majibu tumepewa, lakini wewe kujitahidi tu ukae kwenye majibu kwamba swali la kwanza nitakazoulizwa, umefanya uinjilisti? Swali la pili, fungu la 10. Swali la tatu, ulimsamehe mwenzako? Swali la nne, ulimpenda jirani yako kama nafsi yako? Swali la tano, ukutamani mali ya jirani yako? Swali la sita, haukuiba mali ya. Swali la saba, la nane, la tisa, la 10, 11, yote tumepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tumhitaji anayefeli. Ni vizuri tujiandae vyema. Majibu yako mahali hapa. Maisha uliyoishi hapa duniani, hakuna jinsi utakavyojitetea. Niliwahi kusema wakati mmoja maneno ambayo tulifundishwa na Abraham ya Brother Michael Sabo. Anasema mbinguni hakuna sababu utakayoitoa hapa duniani ya wewe kuingia kutoingia mbinguni ikawa na maana. Hakuna sababu utakayoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakapokuita akakuonyesha maisha yako ya dhambi, na nitakuja kukuonyesha kama unafuatilia grupu lile la wanasayansi huru. Haleluya! Jinsi wanasayansi wamegundua kuna kitu kinaitwa life review. Life review ni kwamba yule aliyekuwa ametoka kwenye mwili akaenda kwenye ulimwengu huo, anaonyeshwa maisha yake aliyoishi yote na wanasayansi. Yaani sasa hivi hapa Mungu anasema mkishindwa kuniimbia nyinyi, Mungu atanyanyua hata mawe yamwimbie. Yaani kinachoonyesha sasa wanasayansi wameanza kuhubiri injili nzuri zaidi, haleluya, kuliko michanganyo iliyopo sasa hivi makanisani, kwa sababu wale hawana maslahi yoyote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hawana maslahi. Wakati mwingine ndani ya makanisa watumishi wanachanganyikiwa na maslahi, lakini wale hawana maslahi. Na wengi, na nakwambia wengi ambao wanaandika zile pepa, zile research, zile tafiti, ni watu ambao wengine sio Wakristo kabisa. Wanaandika kama wanawaandikia wao kwa kupata vyeti, kupata uprofesa. Haleluya! Lakini wanahubiri injili piwa kabisa. Kama unataka kufuatilia, fuatilia hicho kipindi ambacho ninakirusha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanahubiri injili, anasema kuna kitu kinaitwa life review, ya kwamba ile nafsi inapochukuliwa, inapoenda kwenye ulimwengu mwingine, inaanza kuonyeshwa maisha yake toka umeishi, jinsi ambavyo ninakueleza sasa, jinsi ambavyo ulivyomtendea mwenzako siku ulipomtendea katibu, unaonyeshwa ni jinsi gani mpaka alivyojisikia ndani na zile hisia zake. Unaanza kuona kumbe nilivyomtendea katibu vile alikuwa anajisikia vibaya. Ina maana wewe mwenyewe unaanza kujihukumu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwanasayansi mmoja akaandika akasema, nilichojifunza katika stadi hizi ni kwamba ishi duniani kwa upendo. Haleluya. Yaani sasa nimeacha Biblia, ninaanza kuzungumza sayansi. Haleluya. Ina maana sayansi sasa imeingia kwenye Biblia. Anasema yule mwanasayansi anasema, nilichojifunza, ishi duniani kwa upendo. Kila ulichomsababishia mwenzako maumivu utaonyeshwa na zile hisia alizonazo wakati unamtendea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Utaziona kama vile umetenda sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unaambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Vile unavyomwazia mwenzako, hata kama ulimwazia miaka kadha wa kadha nyuma, inaitwa life review, itapita mbele zako, utaonyeshwa yote yote yote, na katika hayo hautakuwa hata moja la kujitetea. Kwa hiyo sasa Mungu anaamua kuingia kwenye akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani nizungumze na wewe ni kwamba ujielewe.
Kutoingia mbinguni ni ujinga namba moja unaokuhusu wewe mwenyewe, lakini hakuna sababu utakayosema. Kwa bahati mbaya, sababu zote utakazosema zitakuwa ni za kijinga. Hakuna sababu itakayozungumzwa mbele za Mungu ya kwamba kwa nini ulishindwa kuishi maisha masafi, na mbingu itasema kwa sababu hiyo basi tunapita. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo hiyo ulionayo, kuna watu mbinguni wameingia, tena si kwa kupunguziwa vigezo, kwa vigezo vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani ni kuibua mawazo na nia yako njema ya kutambua ya kwamba tuache maisha ya usanii. Tuache maisha ya usanii hapa duniani. Mbingu ni halisi na kuzimu ni halisi. Mengi yamehubiriwa, lakini unaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Na maisha tunayoishi hapa duniani ni mafupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumia muda wako mwingi kumtafuta Mungu. Haleluya. Katika wakati fulani tulipokuwa kwenye mkesha, Mungu alitupa wimbo mmoja ambao haupo kwenye tenzi, upo katika Mwimbieni Bwana. Nasema Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote. Anarudia tena, sasa najua haya yote, na sifu huruma yake. Anaingia kwenye ubeti wa pili, anasema nalistahili kupotea, lakini nalihurumiwa. Mungu amenihurumia, amenipatanisha yeye na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tumehurumiwa. Kwa habari ya siku ya hukumu, Bwana amesema hapana atakao. Kama tungepewa hakimu ni shetani, mimi na wewe leo tungekata rufaa. Anaandika barua, ninaomba wewe ubadilishiwe hakimu. Wewe hapo unaniangalia, andika barua ubadilishiwe hakimu kwamba hakimu asiwe Yesu, atoke upande ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atoke upande wa pili, uone hukumu yake itakavyosomwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakimu tuliyepewa anatupenda kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo hatuna mashaka na hakimu. Mashaka tulionayo ni sisi, yale tulioambiwa siku ya hukumu yanatakiwa tuyatimize. Je, tunayatimiza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuingie kwenye maombi.